Karibu popote pale ulipo mtazamaji wa Uhondo TV, niweze kupitisha kwenye kikosi cha Simba Sports kilichoifunga Yanga goli 5-0 Mei 6 mwaka 2012. Lakini pia zipo rekodi mbalimbali ambazo Simba aliweza kuishinda Young Africans Sports Club mwaka 2012, lakini pia mwaka 2010 na mwaka 2020. Mimi naitwa Aidan Jeremia. Kikubwa ambacho nakushauri mtazamaji wa Uhondo TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment ili kuwa kwanza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zinapatikana ndani ya Uhondo TV. Na hii ni kuelekea kwenye dabi ya watani wa jadi, dabi ya Kariakoo, Yanga Sports Club dhidi ya Simba Sports Club, mchezo wa dabi ambao utachezwa katika uwanja wa Amani New Complex hususani Zanzibar, Machi 1, 2026. Sasa nimeona tujikumbushe kidogo kuhusiana na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba ambacho kilifanikiwa kuweza kuifunga Yanga Sports Club goli 5-0 Mei 6 mwaka 2012. Wachezaji ambao walisaidia klabu ya Simba kuweza kuifungia magoli, lakini pia ambao walisaidia kwa kiasi kikubwa. Ni kwamba golini au namba 1 alikuwepo Juma Kaseja, golikipa Simba Sports Club, lakini pia namba 2 Masoro Masudi aka Cholo, namba 3 Amili Mafuta, namba 4 Shomizewei Shomari Kapombe, namba 5 Kevin Patrick Yondan aka Engineer, namba 6 alikuwepo Patrick Mafisango, namba 7 alikuwepo Uhuru Suleiman, namba 8 alikuwepo kiungo bora kabisa wa mpira Mwinyi Kazimoto, namba 9 Felix Sunzu, namba 10 Aruna Moshi aka Bobani, na namba 11 Emmanuel Arnold Okwi kutokea taifa la Uganda. Lakini pia magoli ya Simba Sports Club kwenye dabi ya Kariakoo, Yanga Sports Club na Simba Sports Club mwaka 2012 yalifungwa na wachezaji hawa hapa. Namba 1 alikuwepo Emmanuel Arnold Okwi, aliweza kuifungia Simba Sports Club magoli mawili kwenye dabi ya Kariakoo. Lakini namba 2 alikuwepo Felix Sunzu ambaye aliweza kuifungia Simba Sports Club, na huyu alikuwa mshambuliaji wa Simba Sports Club. Juma Kaseja golikipa Simba Sports Club pia aliweza kuifungia Simba Sports Club kwenye mchezo wa dabi kati ya Yanga Sports Club na Simba Sports Club, Patrick Mafisango. Lakini pia kocha mkuu wa Simba Sports Club alikuwa ni Milovani Cekovic. Yes, lakini hiyo ni dabi ya mwaka 2012 mtazamaji wa Uhondo TV. Namna ambavyo Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club walifanikiwa kuweza kuifunga Young Africans Sports Club. Unaweza kusema kwamba ni the best record au rekodi nzuri ambayo inaendelea kuwepo kwenye ulimwengu wa soka au inaendelea kuishi kwenye ulimwengu wa soka. Lakini pia tunafahamu moja kati ya story ambayo iliweza kuwashangaza wengi kwa kiasi kikubwa ni mwaka 2010, Simba Sports Club pia ilifanikiwa kuweza kuifunga Young Africans Sports Club magoli 4 kwa 3. Ulikuwa ni mchezo wa kufunga msimu wa ligi kuu 2009 2010 ambao Simba waliibuka washindi kwa kuichapa Yanga Sports Club jumla ya mabao 4 kwa 3, mechi iliyochezwa kwenye uwanja wa Taifa Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam. Mabao 4 ya Simba Sports Club walifunga na Musa Mgosi Hassan aliyepachika mabao mawili, Ilali Echesa na Uhuru Selemani, wakati yale ya Yanga mawili yalifungwa na Jerry Tegete huku lingine likifungwa na Asman Idi Chuji. Huo ni mwaka 2010 ambao Simba Sports Club iliweza kuibuka na ushindi mnono wa kupata magoli 4-3 mbele ya Young Africans Sports Club. Lakini pia story ambayo iliandikwa kwa kiasi kubwa ni ule mwaka 2020, ni kwamba Simba Sports Club ilifanikiwa kuweza kupata ushindi wa goli 4 kwa 1 dhidi ya Young Africans Sports Club, mabingwa wa Kiswahili NBC Premier League. Ilipata muda mrefu bila mashabiki kuona kipigo kikubwa kwenye mechi ya watani wa jadi, lakini mwaka jana Julai 12 Simba walichapa Yanga kwa mabao 4-1 katika mchezo wa hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam, yani Azam Federation Cup. Clatous Chota Chama, Mwamba wa Lusaka, Mzamiru Yassin, lakini pia Gerson Fraga ambaye alikuwa anatokea nchi ya Brazil na Luis Jose Miquissone. Kila mmoja alifunga bao Simba, wakati wa upande wa Yanga bao lao la kufuta machozi lilifungwa na Faisal Salum Abdalla Fei Toto ambaye sasa hivi ni mchezaji wa Azam Football Club. Hizo ni rekodi mbalimbali ambazo ziliwahi kupita kwenye mchezo wa mpira wa miguu kati ya Yanga Sports Club na Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia rekodi bora ambao Ziliwabeba wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Na hii ni kuelekea kwenye dabi ya watani wa jadi ambayo itachezwa Machi 1, 2026 katika uwanja wa Man U Complex Zanzibar. Je, mtazamaji wa UhondoTV, unaiona nafasi ya Simba Sports Club kuendelea na rekodi ambayo iliweza kuiandika mwaka 2012, mwaka 2010 na mwaka 2020? Dondosha maoni yako na uweze kushare na kulike ili uweze kuwa mtu wa kwanza kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zinapatikana ndani ya UhondoTV. Mimi naitwa Aidan Jeremia.